Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana pale 3:14. Tusikie vile Mungu anavyotuambia siku hii ya leo kwa sababu ya rehema zake, manake imegharimia mkono wa Bwana. Hebu sikia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 pale 14, Biblia inasema hivi: inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako ya kuwa wewe hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu wewe ni vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Wacha tushukuru Baba Mungu wa majeshi uliyetukuka mbinguni na duniani. Ni asante kwa rehema zako, ni asante kwa sababu ya kutupatia uhai, hata kwa sababu ya neema yako umetujalisha na nguvu zako. Ni asante, pokea sifa na utukufu. Naomba sasa ukaweza kunena nasi kupitia hili neno. Fungua mbingu, fungua watu wako ili wakaweze kukusikia na kushika maneno ya neno lako. Katika jina la Yesu naomba na tunaamini, amen. Neno la Mungu linasema wakati huu, neno la Mungu, Roho wa Mungu ananenea makanisa, ananenea wachungaji, ananenea Wakristo, ananenea wamama, ananenea vijana. Roho wa Mungu anasema kwamba nayajua matendo yako, ya kuwa wewe sio baridi na wewe sio moto. Lakini anasema heri ingekuwa wewe ni moto au wewe ni baridi, kuliko wewe uwe ni moto na baridi, kuliko wewe uwe katikati. Kwa sababu anasema basi, kwa sababu hiyo, kwa sababu umekuwa vuguvugu, umekuwa wewe sio moto na umekuwa wewe sio baridi, yaani umekuwa pale katikati, ya kwamba atakuja kukutema utoke katika kinywa chake. Anasema kwamba atakutapika utoke katika kinywa chake, kwa sababu wewe sio moto, wewe sio baridi, uko hapo katikati. Atakuja kukutema, kukutapika utoke katika kinywa chake. Mungu anasema kwamba nyakati hizi kuna uvuguvugu sana, uvuguvugu ambao ni wa kiroho. Watu wamekaa katika ile hali ambayo sio hali ya kuwa serious katika mambo ya Mungu. Wengi hawajasimama, wengi wamelala, wengi hawana moto, wengi wako katika ile hali ya uvuguvugu, ile hali ya kuwa baridi, ile hali ya kuwa katikati. Wewe sio moto na sio baridi. Sasa uko katika ile hali ya baridi, ile hali ya katikati. Mungu ananenea kanisa lake akisema, nyakati hizi kama vile ilivyokuwa imeandikwa kwamba nyakati za mwisho wengi wataanguka katika imani, ambayo ilikuwa ni ya kweli, imani ambayo ilikuwa ni ya neno la Mungu, na wataingia katika mafundisho inayodanganya. Wengine watarudi nyuma, walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, waliotangulia wale wa mwisho, na wengine waliotangulia watarudi nyuma kwa sababu ya kuanguka. Naye Mungu anasema anapokuangalia, Mungu alikuwa amekupatia wakati mwingi sana. Mungu amevumilia na kanisa lake. Mungu amevumilia na watu wake. Amevumilia sana. Amekuangalia wewe mama, wewe baba. Mungu amekuangalia sana, amevumilia sana, akigojea uamuke na uanze kutenda vile anataka. Amekugojea na amevumilia akitaka tu utembee na yeye ili ukaweze kumjua Mungu. Mungu amevumilia na amevumilia kwa sababu yako. Lakini sasa Mungu anasema ikiwa hautakuwa moto, Mungu atakuja kukutapika utoke katika uwepo wake. Mungu atakuja kukuachilia kwa sababu unaendelea na kuwa baridi. Hizi ni nyakati za hatari, wakati ambao Mungu atakuja kutapika watu wengi. Mungu atatapika kanisa. Mungu anatapika wachungaji. Mungu anatapika na anaanza kuachilia wale ambao wanakuwa baridi, kwa sababu Mungu amevumilia uwe moto. Mungu amevumilia uwe na matendo mema. Mungu anavumilia urudi katika njia zake. Mungu anavumilia uachane na dhambi. Mungu anavumilia tunyenyekee katika neno. Mungu anavumilia turudi katika maandiko. Mungu anavumilia turudi katika utakatifu. Mungu anavumilia tuachane kuwa watu baridi, kwa sababu wengi wako baridi. Na anasema kwamba wakati huu wale ambao hawatatembea na yeye katika ukweli, katika unyenyekevu, katika uaminifu, Mungu atakuja kuwatupa na atakuja kuwatapika, awaachilie. Uwepo wake hautatembea na wao, kwa sababu Mungu amengojea wakati ambapo utakuwa serious katika mambo ya Mungu, wakati ambao utasimama, wakati ambapo utarudisha moto wa Mungu. Manake wengi wamepoa, hawana moto ya Mungu ndani yao. Kanisa imepoa, haina Mungu ndani yao, haina moto ya Mungu. Wazee wamepoa, wamama wamepoa, vijana wamepoa, hawana moto ya Mungu, wamekuwa baridi katika mambo ya Mungu, katika neno la Mungu, katika mienendo yao wamekuwa baridi, wamekuwa baridi. Kwa sababu ya nini? Sasa huu ni wakati ambao wale ambao hawatatembea na Mungu, Mungu atawatapika, Mungu atawachilia. Huu ndio wakati ambao Mungu atawaachilia na atakuja kuwabadilisha, atakubadilisha na mwingine. Watumishi wa Mungu, ikiwa mtakuwa na unyenyekevu, Ikiwa mtakuwa baridi, Mungu atawabadilisha. Makanisa Mungu atambadilisha, na wengine ambao ni wanyenyekevu, wengine ambao ni moto, ambao wako na moto ya kutembea na Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Mathayo 24 pale 12, neno la Mungu linasema hivi: naam, kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa wengi utapoa. Utapoa kama mshumaa. Kama vile unaona mshumaa umepoa, mshumaa unapoa na unakuwa baridi, yaani inakuwa inatoa ile wax, ile wax inatoka kwa mshumaa, inakauka, inashikana kama mshumaa. Hivyo ndivyo Mungu anasema, upendo wa wengi, upendo wa Yesu utapoa nyakati za mwisho. Wengi watapoa upendo wa Yesu na watapoa kama mshumaa, watakuwa ile hali ambayo ni ya kuwa baridi, ile hali ya kushikana. Upendo wa wengi katika nyakati za mwisho utapoa, na hizi ndizo nyakati ambao upendo wa wengi umepoa na umekuwa baridi. Wale walikuwa naomba wamekuwa baridi, wale walikuwa wanatumikia Mungu wamekuwa baridi, wachungaji walikuwa na moto sasa wamekuwa baridi, waaminifu walikuwa wanatembea na Mungu sasa wamekuwa baridi. Upendo wa wengi umepoa na umekuwa kama mshumaa, kwa sababu maandiko inatimia yaliyoandikwa. Angalieni na mujione na ujiangalie kama ni wewe ambao upendo wako umepoa, ambao ni wewe upendo wako kwa Yesu umekuwa baridi. Maanake neno linasema kwa sababu ya uovu wengi watapoa, wengi watarudi nyuma, wengi wataanguka. Na ndio Mungu anasema ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kutoka katika usingizi wa kulala, katika usingizi wa dhambi, katika usingizi wa kuwa baridi, ya kwamba wewe umekuwa mtu ambaye wa kushikanisha mambo mawili mawili. Hivyo ndivyo neno linasema, umekuwa mtu wa kushikanisha mambo mawili mawili, yaani wewe sio moto na sio baridi. Umekuwa mtu wa nguo mbili, umekuwa mtu wa uso mbili. Wewe unageuka, unakuwa huyu na unakuwa huyu. Ukifika kanisani unakuwa Mkristo na unaokoka. Ukienda duniani unakuwa mwa dunia na unakaa kama dunia. Umekuwa mtu ambao sio moto na sio baridi, yaani uko katikati. Yaani unaweza kujibadilisha ukuwe kila kitu unataka. Umekuwa katika Ukristo bandia, Ukristo ambao ni bandia, ambao sio moto. Umekuwa vuguvugu. Mungu anasema amekupatia wakati ili ukaweze kuwa moto, wakati wa kurudia Mungu, wakati wa kutubu, ili usije ukatemwa, ili usije ukatapikwa utoke katika kinywa cha Bwana. Mungu atakubadilisha na wengine ambao wako katika hali ambao ni mzuri. Kutakuwa na ubadilishaji katika kiroho. Wale ambao watatembea na Mungu, wale ambao watanyenyekea, Wale ambao watakuwa baridi tu, wale ambao wanapuuza Roho wa Mungu, wale ambao wanapuuza maandiko ya Mungu, Mungu atawatupa, Mungu ataweka chini, Mungu atawatapika mutoke katika kinywa chake, maanake mumekuwa baridi, mumekuwa baridi na sio moto. Mungu anasema kwamba nyakati hizi na ishara ambayo ni ya mwisho ni watu kurudi nyuma, watu kuanguka, watu kurudi kuanguka na kuingia katika mafundisho ambayo ni ya uongo, kuingia katika udini, kuingia katika sheria za wanadamu. Hizi ndizo nyakati zilizosemwa wakati Paulo alisema nyakati za mwisho kutakuwa na uanguko na kuanguka, watu watakuwa baridi. Kanisa limekuwa baridi, wanawake wamekuwa baridi, wanaume baridi, vijana baridi, hawana moto. Mungu anauliza, iko wapi ile moto ambao ulikuwa nayo? Moto ambao ni ya Mungu, moto ambao ni ya Injili, moto ambao ni ya wokovu, moto ambao ilikuwa ni ya utakatifu, moto ambao ilikuwa ni ya kutumikia Mungu. Iko wapi hiyo moto? Jiangalie, ujiulize, ni wapi ulianguka? Ni wapi ulirudi nyuma? Ni nini uliona? Hiyo moto ikaenda wapi? Jiulize na ukaweze kumrudia Mungu, kwa sababu usiporudia Mungu atakuja kukutapika utoke katika kinywa chake. Watu wamekuwa baridi kwa sababu ya mambo ya ulimwengu. Wengine wamekuwa baridi kwa sababu ya kazi. Kazi inafanya uwe baridi katika imani, kazi inafanya uwe baridi katika wokovu. Wengine wamekuwa baridi kwa sababu ya mambo ya ulimwengu huu, kwa sababu ya mambo ambayo ni ya simu. Wengine walipokea simu wakawa baridi, wengine waliingia kwa mitandao wakawa baridi, kwa sababu kuna mambo waliyaona, kwa sababu kuna mambo ya walisikia. Wengine wamekuwa baridi kwa sababu ya mambo ya kuambiwa, mambo ambayo haiko katika maandiko. Wengine wamekuwa baridi kwa sababu ya kuchoka kungojea Bwana Yesu. Wengine wamekuwa baridi kwa sababu ya mambo na mashughuli za ulimwengu huu. Kazi zimekuwa mingi, shughuli zimekuwa mingi, yaani watu wakawa baridi, hakuna maombi, wakawa baridi, hakuna kusoma neno la Mungu, maandiko, kwa sababu wamekuwa baridi. Hizi ni nyakati ambazo ni za kuamuka, manake kanisa la Mungu, usipotembea na Mungu, Mungu atakuachilia, Mungu atakutoa, Mungu atakutapika utoke katika kinywa chake. Manake Mungu amevumilia na kanisa hili liamuke na liwe moto ambao unawaka. Kwa sababu ya nini? Mungu anasema kwamba kanisa ambalo ni kanisa ambalo ni yake, ni kanisa ambayo iko na moto, kanisa ambayo iko na mwangaza, kanisa ambayo inaoneshana Yesu, sio ambayo inaoneshana mwanadamu, kanisa ambayo inahubiri Yesu, kanisa ambayo matendo yao ni Yesu, mielekeo yao ni Yesu, wamevaa Yesu ndani yao, sio watu ambao wameshaa sheria na dini, Sio watu ambao wamevaa wanadamu. Utu wako acha uwe ni utu wa Yesu, sio utu wa mwanadamu, sio utu wa bishopu yako, sio utu wa nabii wako, sio utu ambao ni wa mitume wako, lakini uvae utu wa Yesu, uhubiri Yesu, utoe matendo ya Yesu, uongee mambo ya Yesu. Hiyo ndio kanisa Mungu anasema. Hao ndio Wakristo ambao Yesu anasema, wale wako na utu wa Yesu, wale wako na sura yake, wale wako na mfano wake, ambao ni watu utakatifu na neno, wanakaa katika maandiko. Hao ndio Mungu ananenea akisema kwamba angalia na uone ya kwamba siku ya leo watu wamelala, hawana moto ya Mungu, hawana mwangaza wa Mungu. Watu wamekuwa giza, hakuna moto inaonekana, kumekuwa na giza ya kiroho. Mienendo yako imekuwa giza, haujakuwa ukitembea katika mwangaza, hauna matunda, hauna matunda ya kusema kwamba uliokoka. Matunda yako bado ni machafu, matunda yako bado ni ya uongo, matunda yako bado ni ya mateso, matunda yako bado ni ya matusi, uovu, ukaidi, wivu, masengenyo, uovu, uasherati, yaani matunda ya mwili. Kwa sababu wewe ni baridi na hautoi matunda mazuri. Huu ni wakati ambao, hebu sikia, hebu sikia, huu ni wakati ambao kanisa limekuwa kama mochari, limekuwa kama nyumba ya maiti. Maiti wanalala huko. Kanisa limekuwa kama nyumba ya maiti, nyumba ya kuweka miili ambayo imekufa, nyumba ya kuweka maiti, maiti ambayo imekufa imelala. Watu wamelala, wanawake wamelala, wanaume wamelala, vijana wamelala, yaani imekuwa kama maiti, pahali watu wamelala katika uovu, katika giza. Hakuna anayenena, hakuna anayefikiria, hakuna anayeamuka, hakuna. Yaani wote wako baridi, wako baridi, hakuna kona moto. Hizi ni nyakati za kuangalia, kwa sababu nyakati hizi wengi na makanisa imekuwa kama ni mochari, nyumba ya maiti ya watu kulala. Wamelala katika kiroho, hakuna mwangaza, hakuna moto. Huu ni wakati wa kuamuka, hakuna mwangaza. Unapoangalia, yani wamekufa, wamekufa kiroho, wamekufa matendo, wamekufa katika Injili, wamekufa katika maandiko, wamekufa katika mienendo yao, wamekufa katika kuongea, wamekufa katika utumishi, wamekufa katika kutembea na Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho, ni wakati wa kuamuka, kwa sababu nyakati zimebadilika na kumekuwa na baridi ya kiroho, ya kwamba watu wamevaa makoti za kiroho, watu wamevaa makoti za kiroho na wengine wamejifunika na blanketi kwa sababu ya baridi ya kiroho. Yaani wamejifunika, hawaonekani, matendo yao haionekani, njia zao hazionekani. Wamekuwa watu ambao ni wa giza, Hakuna mwangaza. Wengine wamejifunga na wamejifunika katika kanisa, wengine wanajifunika na jina ya kanisa, wengine wanajifunika na nini, wengine wanajifunika na sheria za wanadamu na mafundisho ya wanadamu. Wanajificha katika baridi, wanajificha katika dhambi. Lakini sasa Mungu anasema wakati imefika, wakati wa kuamka na kutoka katika usingizi na kuvaa matendo ambayo ni ya mwangaza na kutoa matendo ambayo ni ya giza. Utoe hizo nguo za giza, uvae nguo za mwangaza. Maisha yako iwe kama bahasha, bahasha ambayo inasomeka. Maisha yako kama kijana lazima uishi maisha inayosomeka, sio maisha ambayo ni ya kutagataga hapa na pale. Maisha ya uasherati toka, maisha ya bangi toka, maisha ambayo ni ya ulevi toka, wachana nayo. Maisha ya kukimbizana huku na kule na wasichana na wanaume na wanawake, hiyo maisha toka. Maisha yako wacha iwe na mwangaza, wacha uongozwe na Mungu. Maisha yako acha isomeke, iwe na sifa mzuri, sio kwa sababu ya wakati utakufa, ati ili wakati utakufa usomwe vizuri. Barua yako ikisomwa wakati umekufa, hiyo hadithi isomwe vizuri, sio kwa sababu ya hiyo, sio kwa sababu ya wanadamu, bali ni kwa sababu ya Mungu na ni kwa sababu yako wewe mwenyewe ukaweza kuokolewa na usiweze kutupwa motoni. Ni wakati wa kuamka, kwa sababu giza imeingia kanisani, giza imeingia katika roho za watu, ya kwamba wanaendelea katika kuingia ndani na kuzama ndani ya maji. Wengi wanazama, wengi wanatumbukilia ndani ya maji kwa sababu imani imepungua, ukweli umepungua, maandiko imepungua, kufunga imepungua, kusoma Biblia imepungua, utakatifu umepungua, kutii imepungua. Angalia wakati ambao uko ni kama wakati ambao ule Yesu alipomuita Petro. Petro alipoitwa na Mungu akaambiwa, Petro, mimi ni Mungu, sasa toka katika mashua yako na utembee katika maji. Petro akasema, ikiwa wewe ni Yesu, hebu niambie nitembee katika maji, juu ya maji. Naye Yesu akamwambia, kwa imani tembea, kwa imani tembea na uje na utembee katika maji. Lakini Petro akatoka na akaanza kutembea vizuri, lakini wakati ambapo alianza kushuku, akaanza kushuku ndani yake, huo ndio wakati alikuwa akazama kwa maji, yaani akaanza kuingia ndani ya maji. Mbeleni alikuwa anatembea nayo kwa maji, juu ya maji, lakini wakati alianza mawazo mingi mingi, shughuli mingi mingi ya kuanza kuwaza, akaanza kuwa na kushuku ndani yake na kutoamini ndani yake, akaanza kuwa baridi, baridi katika kiroho, baridi katika imani, na akaanza kuingia ndani ya maji, akazama. Alikuwa anakufa ndani ya maji, akaambia Yesu, niokoe, kwa sababu ya kurudi katika uvuguvugu, kurudi katika Ile hali ambayo ni ya kuwa na doubt. Kwa sababu hiyo akawa hana imani na akazama ndani ya maji. Wengi wamekuwa na doubt, wengi wanakuwa na shuku. Unakuwa na shuku wakati una imani, wakati una imani na Mungu, wakati una imani na maandiko matakatifu, maisha yako inakuwa katika ile hali ambayo ni ya kuingia katika maji. Unajikuta kwamba umeingia katika maji na unazama. Watu wa Mungu, ni wakati wa kuweka imani yetu katika Mungu, kwa sababu ikiwa hutatembea katika njia zake katika wakati huu, Mungu atakuja kukutema, Mungu atakuja kukutapika utoke katika kinywa cha Mungu. Atakuachilia na akubadilishe na wengine. Taji yako itapatiwa mwingine, maisha yako itapatiwa mwingine kwa sababu ya kuwa baridi. Neema ya Mungu iko, na huu ndio wakati wa kusimama, huu ndio wakati wa kutembea naye Yesu ili akaweze kukuokoa na kukurejesha maisha yako. Iweni watu wa kutembea katika maandiko na watu wa kutii neno la Mungu, kwa sababu watu wamepoa na udunia umeingia kanisani. Udunia umeingia kanisani. Watu wanataka kukaa kama dunia, hawataki kukaa kama maandiko. Wamama wanataka kukaa kama dunia, lakini sio kama maandiko. Wanaume wanataka kufuata dunia, lakini sio maandiko. Nayo neno linasema hauwezi kuwa rafiki wa Mungu na uwe rafiki wa dunia. Na ikiwa unataka kuwa rafiki wa dunia, basi utakuwa adui wa Mungu. Hivyo ndivyo neno linasema, hauwezi kuwa rafiki wa Mungu na uwe rafiki wa dunia. Hauwezi kuwa umeshika Yesu mkono huu na ushike shetani mkono huu. Hauwezi kuwa baridi uwe pande mbili. Hauwezi kuwa pande hii na pande hii, ati uwe na uso mbili na sura mbili. Haiwezekani. Mungu atakuachilia. Ndiyo Mungu anasema, kwani hamjui wale ambao wanapenda dunia ni adui wa Mungu? Wale wanakaa kama dunia basi ni adui wa Mungu. Ikiwa unakaa kama dunia, wewe unakuwa adui wa Mungu. Njia zako zikiwa kama ni za ulimwengu, njia za dhambi, unakuwa adui ya Mungu, kwa sababu wewe unakuja kinyume na maandiko. Ikiwa unaishi kinyume na maandiko, wewe ni adui ya Mungu. Wacheni kuwa adui wa Mungu katika matendo yenu, katika mavazi yenu. Kuweni rafiki wa Mungu, lakini sio adui wa Mungu. Wakati unavaa kiudunia ili upendeze dunia, unakuwa adui wa Mungu. Wakati unakaa kiudunia, unaongea kama dunia, lugha yako kama ya dunia, unakuwa adui wa Mungu, kwa sababu wewe haupendezi Mungu, bali unapendeza dunia. Naye Paulo akasema kwamba mimi nataka kutumikia Mungu na nataka kutukuza Mungu na nataka kupendeza Mungu, sio kupendeza wanadamu. Paulo alikuwa anapendeza Mungu, hakuwa anapendeza wanadamu, hakuwa anapendeza vile watu wanataka, Bali alikuwa anakaa vile Mungu anataka. Hata sisi tukae kama vile maandiko inataka, sio vile dini inasema, sio vile kanisa linasema, bali vile ambavyo maandiko ya Mungu matakatifu inasema. Maanake ukikaa kama kanisa yako, huenda ukaanguka, huenda utakuwa adui wa Mungu, kwa sababu mumevunja maandiko na mumevunja neno, mumevunja maandiko ya Mungu, na haukai katika maandiko. Kaeni kama maandiko, fuateni Yesu na umtukuze yeye aliyeumba dunia na mbingu, kwa sababu ni mtakatifu, ambao ni watakatifu. Huu ndio watu ambao, huu ndio wakati ambao Mungu anataka sasa uonekane rangi yako. Huu ndio wakati ambao Mungu anataka uonekane rangi yako. Wewe ni black ama wewe ni white, uonekane kama wewe ni mweusi ama wewe ni mweupe, uonekane kama wewe ni giza ama wewe ni mwangaza. Kama ni kupoa, poa kabisa. Kama ni kuwa moto, kuwa moto kabisa. Kama ni kuwa mtakatifu, iwe mtakatifu kabisa. Kama ni kuwa muovu, endelea na uovu kabisa. Hii ndio wakati Mungu anasema watu wakae katika laini moja. Ukae katika laini moja, ukae katika msimamo moja. Kama ni kuwa moto, uwe moto kabisa. Kama ni kuwa baridi, upoe kabisa. Usiwe huku na huku, usiwe huku na huku. Kama ni kuabudu Mungu, abudu Mungu sasa. Kama ni kuabudu Baali, abudu Mungu Baali yako kabisa. Wacha kuabudu hii na unaabudu hii. Mungu hataki kuchanganya changanya. Mungu hataki uchanganye. Anataka usimame katika laini moja. Anataka usimame katika sasa mwenendo moja. Kama ni maneno yako, simama katika maneno moja ambayo ni maandiko. Wacha kuchanganya, uko hapa, uko kule, wewe ni huyu, wewe ni huyu. Hapana, simama katika msimamo moja. Usimame sasa katika laini moja, katika sura moja. Wacha kuwa na vitambulisho mbili. Kuna watu wako na vitambulisho mbili, hiyo haiwezekani. Hata serikali haiwezi kukutambua ati uko na vitambulisho mbili, ingine iko hii na ingine inakaa hii. Uko na sura mbili. Lazima uwe na kitambulisho moja. Kama wewe ni mweupe, kuwa mweupe. Wacha kujibadilisha na marangi, wacha kujibadilisha na manywele. Ikiwa wewe ni mweusi, kaa hivyo ukiwa mweusi. Wacha kuwa wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe ni umekaa hivi tena umejibadilisha kama kinyonga. Wacha ni kujibadilisha kama kinyonga. Vile tulikuwa tunaimba, enyi ndugu wa Kristo, musiwe kama kinyonga, kazi ya kinyonga ni kujibadilisha. Enyi ndugu wa Kristo, musiwe kama kinyonga, kazi ya kinyonga ni kujibadilisha. Tusiwe watu wa kujibadilisha, tuwe katika msimamo mmoja. Kama ni baridi, kuwa baridi kabisa. Kama ni kuwa moto, kuwa moto kabisa. Ikiwa wewe ni Mkristo, kuwa Mkristo kabisa. Wacha kuchanganya. Ati tena uko huku, uko kwa wachawi na uko kwa Mungu, uko kwa pombe na uko kwa Mungu, uko kwa matusi na uko katika kwaya. Wewe umekuwa katika kwaya, umekuwa mwimbaji, na tena pia unaibia shetani, ati unaibia Yesu na bado unaimba nyimbo za ulimwengu. Wacha kuwa mtu wa laini mbili. Unakuwa na mwanamume huyu na unakuwa na huyu, wewe uko na wawili, Wacha kuchanganya. Mungu atakutupa. Mungu atakuachilia sasa. Mungu hataki kuchanganya, kwa sababu Mungu anataka utembee na yeye, usimame katika msimamo mmoja, katika mwito mmoja, usimame katika maandiko. Watu wamekuwa wa kujificha, wachungaji wa kujificha ambao wako na sura mbili, hawako moto ama baridi, wako na laini mbili, kumbe wanaendea katika nguvu za giza, bado wanatumia nguvu za giza na bado wanatumia jina la Yesu, bado wanaenda katika huko ndani ya maji, huko katika ziwa, bado wanatumia nguvu za giza, wanaingia katika ziwa na wanafanya mambo ingine, na bado wanatumia jina la Yesu. Ni wakati wa kusimama na kuacha kuchanganya, maanake Mungu atakuachilia, Mungu atakubadilisha, Mungu ataachana na wewe kwa sababu mienendo yako sio mzuri. Wacha kuwe na mwangaza katika maishani mwako, wacha kuwe na utakatifu, wacha ijulikane sasa ya kwamba wewe ni nuru, wewe sio giza. Wacha matendo yako isomeke na watu wote, watu wote wakusome, sio watu wa kanisa yenyu tu. Wao ndio wanakuona wewe umeokoka, lakini majirani hawakuoni. Ona, ukienda kanisani huko ndiko unajulikana umeokoka, lakini ukirudi kwa kazi, watu wa kazi wanakujua wewe ni mkora, wengine ni mwizi, mwingine ni msherati, mwingine ni mwenye matusi. Wanakujua, wanakujua, lakini hawakujui kama vile watu wa kanisa wanakujua. Uache kuwa katika ile hali ya kujificha, ile hali ya kuwa na sura mbili, ile hali ya kuwa na vitambulisho mbili. Tuache kuchanganya, umtoe hiyo gozi, gozi ambao ni ya ubwa mwitu. Toeni gozi ya ubwa mwitu, gozi ya ubwa mwitu ambao ni ya kujificha katika dhambi, kujificha katika dini, kujificha katika jina ya kanisa. Wengine wanajificha katika jina, wengine wanajificha na mchungaji wao, wengine wanajificha na majina ya wanadamu, wengine wanajificha na majina ya viongozi wao ili waendelee na dhambi. Huu ni wakati wa kujificha katika Yesu na kuingia katika Yesu, bali uonekane matendo yako, sio ufiche matendo yako kwa Yesu, bali matendo yako ionekane kwa Yesu. Sio ufiche matendo yako kwa Yesu, ufiche matendo yako kwa kanisa, bali matendo yako ionekane kwa Yesu, ya kwamba umesimama, ya kwamba unakaa kama neno na unafuata maandiko. Amukeni, tokeni katika usingizi, tokeni katika baridi ya maombi, baridi ya kusoma neno, baridi ya kutumikia Mungu. Mikono yako isiwe baridi katika kazi ya Mungu. Wengi wakiambiwa kazi ya Mungu, mikono yao inakuwa baridi na ganda. Wengi wanaganda wakisikia mambo ya Yesu, lakini wanaamuka wakati wanasikia mambo ya dunia. Wakati mnaambiwa muende katika ushirika, munaganda. Wakati mnaambiwa msome Biblia, mikono yenu inaganda, inakuwa baridi, ati hauwezi kusoma. Tokeni katika baridi, kuweni moto, kwa sababu Yesu anakuja na anakuja kuchukua wale ambao ni moto, kwa sababu Roho wa Mungu ni moto, Na Mungu ni moto waka. Mungu ni moto ambaye anaochoma. Mungu anakuja kwa wale ambao maisha yao inakaa inachoma, watu ambao wanakaa kama kichaka ambao inachomeka, kama the burning bush, kama Musa wakati ambapo aliona kichaka ilikuwa inachomeka, kichaka inachomeka na haiungui. Hivyo ndivyo watu ambao jeshi ya Mungu itakuwa jeshi ambao inachomeka, jeshi ambayo inachomeka, jeshi ambayo ni moto, jeshi ambayo ni kichaka inachomeka, kichaka kenye moto, kichaka kenye mwangaza, kichaka ambao inachoma, inachoma kila uovu, inachoma ulimwengu, inachoma wanadamu katika utakatifu, inachoma wanadamu katika matendo mema, katika njia mzuri, katika uhaki. Unachoma wale wengine na unakuwa mwangaza. Mungu anataka watu wawe kichaka ambao ni moto, kichaka ambao ni moto, kichaka ambao inaungua, kichaka ambao yenye moto, kichaka ambao inachomeka. Uwe moto, utoe moto katika maishani mwako, uwe mwangaza. Lakini sio siku kuwa kichaka ambao ni kiovu, kichaka ambao ni cha kujificha matendo mabaya. Musa aliona kichaka ambayo inachomeka. Kwa sababu hiyo alionyeshwa jeshi ya Mungu ya nyakati za mwisho ambayo itakuwa ikichomeka katika Injili, ikichomeka katika imani, ikichomeka katika matendo mema, jeshi ambayo itakuwa mwangaza. Iwe ni watu ambao wamesimama katika mwangaza, kwa sababu neno linasema kwamba mwangaza ndio ambao ni njia ya Mungu, na Mungu ni nuru, Mungu ni mwangaza. Ndani ya Mungu hakuna giza. Huwezi kusema unatembea na Mungu na unatembea na giza. Huwezi kusema kwamba unapenda Yesu na unachukia jirani yako, unachukia wengine. Hawezi kuwa wewe unapenda Mungu, ndani yako hakuna mwangaza. Ikiwa unachukia dada yako, ikiwa unachukia ndugu yako, ndani yako hakuna upendo. Biblia inasema hujamjua Mungu, manake Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Wacha kuwa na wivu. Mungu ni upendo. Wacha kuwa na fitina. Mungu ni upendo. Wacha kuwa na vita. Mungu ni upendo. Kuweni na amani. Mungu ni upendo. Vumilieni. Mungu ni upendo. Hauwezi kuwa unamtukana mwingine, unachukia wengine na unasema unapenda wengine. Mungu ni upendo na ndani yake hakuna giza. Ikiwa unatembea katika hayo, unatembea katika giza na wewe ni baridi. Mungu anasema kuhusu watu ambao ni baridi, anataka muwe moto, anataka muwe mwangaza, anataka muwe watu wa kusomeka katika matendo yenu, katika njia zenyu, muwe watu wa laini moja, sio watu wa laini mbili mbili, ati kwamba wewe uko katikati, hauko katika njia ya Mungu na uko huku na kule. Matendo yako ni huku na kule. Mavazi yako unavaa wakati wa Sunday unavaa kama mtu ameokoka, lakini wakati wa kazi unabadilisha mavazi na unakuwa na laini namba 2, unabadilisha laini. Wakati wa Sunday unaweka laini moja, laini A, laini 1, unaweka laini 1.
Wakati ukitoka kanisa unaweka laini tu, yaani unakuwa mteja kiroho, unakuwa mteja. Sasa unaingia katika mwili. Hiyo ni kukuwa na laini mbili, na Mungu hataki tuwe na laini mbili katika kiroho. Maanake ukiwa laini mbili kiroho yako inakuwa mteja, hapatikani. Huo muumini hapatikani na Mungu. Kuweni wa laini moja, sio laini 1 na laini 2. Kama ni kutembea, tembea na Mungu. Kama ni kusimama, simama na Mungu na maandiko yake. Kama ni kupendeza, pendeza Mungu. Wacha kupendeza ulimwengu na mitindo ya ulimwengu, fashoni za ulimwengu na makeup za ulimwengu na kujipodoa za ulimwengu. Kama ni kupendeza, pendeza Mungu, kuwa mtu wa laini moja. Wacha kuwa na laini mbili. Unataka kupendeza Mungu na unataka kupendeza wanaume. Unataka kupendeza Mungu na unataka kupendeza wanawake. Haiwezekani. Ikiwa ni kuokoka, okoka na utoke katika dhambi. Ikiwa ni kupenda, penda Mungu, wacha na ulimwengu. Kwa sababu Mungu anataka utakatifu na anataka uhaki. Mungu anataka tutii neno lake na turudi katika ile njia ambayo ni ya kuwa moto, kwa sababu wakati imefika na wakati ni sasa, ambao ni ya kutapika kila moja ambaye ni baridi. Shikilia ulicho nacho, maana neno limetuambia haya ndiyo anenaye yeye aliye amina na shahidi, yeye ambaye ni shahidi na mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu, na yajua matendo yako, ya kuwa wewe sio baridi, wewe sio moto. Heri ungekuwa baridi au moto. Kwa sababu hiyo nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, heri uwe baridi ama uwe moto, heri uwe wa laini moja, watu wajue wewe uko umesimama na ulimwengu, umesimama na shetani ama umesimama na Mungu. Lakini si kuwa umesimama na shetani na bado unasimama na Yesu, bado unatetea shetani na bado unatetea Yesu. Haiwezekani uwe unatetea shetani katika matendo yako na unatetea Yesu katika matendo yako. Toka katika hiyo matendo, tetea Yesu na usimame na Yesu, kwa sababu giza ni kuu na giza imeingia, manake ni nyakati za mwisho, na shetani anajua Yesu anarudi. Shetani anajua kwamba ufalme wake umekaribia, na anataka kuangusha watu, hata ikiwezekana wale wameteuliwa wawe baridi, wapotee, watoke katika neno. Kwa sababu ya nini? Anajua wakati ni mchache na anataka wadanganye wengi. Angalia, watu wamekuwa watu wa kuenda kanisani, lakini sio kuenda kwa Yesu. Unaenda unaona wanadamu, unaenda unaona wachungaji, unaenda unaimba ukijibia, lakini hauendi kwa Yesu, haumkaribii Yesu. Na vile umekuwa mtu wa kwenda kanisa, lakini haukaribii Yesu, unaenda kukaribia wanadamu. Manake unapoenda mawazo yako iko mbali, unapoenda lengo yako iko mbali, unapoenda hauendi kutafuta Mungu, bali unaenda kutafuta watu wengine. Watu wamekuwa wakitembea, wako karibu sana na kanisa, lakini hawako karibu sana na Mungu.
Uko karibu sana na mchungaji, lakini hauko karibu sana na Mungu, kwa sababu wewe hautafuti Mungu bali unatafuta wanadamu. Wewe hauweki tumaini yako katika maandiko, bali unaweka tumaini yako katika viongozi. Watu wamekuwa mbali na Mungu, lakini wamekuwa karibu sana na watu, karibu sana hata na kanisa, lakini mbali na Mungu kwa matendo, mbali na Mungu kwa maandiko, mbali na Mungu. Na Mungu hataki hiyo, haiwezekani. Na hapo ndipo Mungu anasema vizuri sana ati kwamba haya, angalia sasa matendo yako na uangalie ni wapi umeanguka na uamuke, maanake Yesu anakuja kama mwizi. Usipotubu na kurudi katika njia yako, urudi katika upendo wa kwanza, Mungu atakuondolea taa, atakuondolea ile taa yake. Rudi katika upendo wa kwanza, rudi katika maandiko, rudi katika imani ya kwanza, imani ya maandiko matakatifu. Rudi katika upendo wa kwanza, ama Mungu akutapike akuachilie. Atakuachilia, aachilie maisha yako, aachilie huduma yako, aachilie familia yako, aachilie. Atakutapika, mutatapikwa, atapike kwa sababu umekuwa baridi na sio moto. Huu ndio wakati ambao sasa ni wa kuinuka na kutembea kama Mungu. Hebu sikia vile Mungu anasema, lakini nina neno juu yako, nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Hivyo ndivyo Mungu anaambia wamama, wanawake, vijana, wachungaji, lakini nina neno juu yako ya kuwa umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukafanye matendo yako ya kwanza. Kumbuka ni wapi umeanguka, kumbuka ni wapi umekuwa baridi, kumbuka na ukatubu, ukafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hayo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Anasema naja upesi, naja upesi sana kumulipa kila mtu kulingana na kazi yake. Naja upesi na atakuondoa, ataondoa kinara katika mahali pake, atakuondolea moto, atakuondolea upepo, atakuondolea baraka, atakuondolea uzima, kwa sababu umeacha matendo yako ya kwanza na umekuwa baridi na vuguvugu katika maishani mwako. Huu ndio wakati Mungu anaita kanisa ambao Wakristo ambao wako moto. Mungu haiti dini. Mungu sio dini anaita. Kama ni dini ni mingi. Mungu anaita waaminifu, anaita wale waaminifu, watoto wake ambao ni moto, ambao wako na mwangaza, ambao wanafuata maandiko kuliko maneno ya wanadamu, kuliko maneno ya kinywa cha mtu. Unafuata maandiko vile ambavyo inavyosema. Soma Biblia, fuata maandiko na maandiko yatakuweka huru. Iweni watu ambao ni wa kusimama katika kweli, kusimama katika ukweli ambao ni wa maandiko, na kusimama kama maandiko na kutii maandiko, uwe mwangaza. Neno la Mungu ni mwangaza. Ukisoma neno utakuwa mwangaza, maanake itakutakasa, itakusafisha. Neno la Mungu ni taa katika miguuni mwangu. Biblia inasema kwamba Neno la Mungu ni taa katika miguuni mwangu. Maandiko ni taa katika miguuni mwako. Someni maandiko, mutii maandiko, mukae kama maandiko, na maandiko itamsafisha na itamfanya muwe moto. Moto wa Roho Mtakatifu atashuka kwako. Moto wa Roho Mtakatifu atakushukia wakati utatubu na urudi katika maandiko na ufuate maandiko. Roho wa Mungu anatembea na watu wa maandiko ambao wanashika maandiko ambao ni neno la Mungu na wanatii, wananyenyekea. Basi kanisa la Mungu, hivyo ndivyo Mungu anasema, nayajua matendo yako, ya kwamba wewe sio moto wala sio baridi. Heri ungekuwa moto ama baridi kuliko uwe moto na baridi, uwe katikati, uwe vuguvugu. Manake anasema atakutema, atakutupa, atakutoa, atakutapika, atakuachilia, kwa sababu umekuwa wa laini mbili, haujijui. Hivyo ndivyo Mungu anasema, kwa sababu wakati unakuwa hivyo unamwaibisha Yesu, unamwaibisha Yesu katika mataifa. Ni wakati wa kusimama ama kuanguka. Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuwa baridi ama moto. Ni wakati wa kusomeka, uonekane, tukusome sasa vizuri. Maanake nyakati ni za mwisho na nyakati ni za hatari. Na hapo ndipo neno linasema nyakati za mwisho watu wa Mungu wataendelea na kujisafisha, wataendelea na kutakaswa, lakini wale waovu wataendelea na uovu yao, na hakuna muovu ambaye atashika, ataelewa. Lakini waovu wataendelea na uovu yao, wataendelea na uovu yao, lakini hawataelewa. Usiwe ukaendelea na uovu yako, usiwe ukaendelea na udini wako, usiwe ukaendelea na sheria zako, maana hautaelewa. Toa koti ya udini chini na uwe uvae Yesu Kristo na neno lake. Toa majina makubwa na uweke jina la Yesu, ufuate maandiko. Nyenyekea mama, nyenyekea baba, nyenyekea na ufuate maandiko, na utakuja kuelewa. Maanake hili neno linataka wanyenyekevu wa roho, wanyenyekevu wa moyo. Nataka wale wanaonyenyekea. Ukinyenyekea utajua ukweli. Ndiyo neno linasema, basi wale waovu wataendelea na uovu, mtu mwovu aendelee na uovu wake, mtakatifu aendelee na utakatifu, akijua kwamba anakuja upesi kulipa kila mtu kulingana na matendo yake na kazi yake. Wakati huu, mwaka huu, mwezi huu, siku hii, wiki hii, tembea na Mungu, tembea na Mungu, rudisha imani yako kwa Mungu na uache matendo yako ionekane, na uwe mtu wa kusomeka, uwe moto, utoke katika ubaridi, ubaridi wa maombi, ubaridi wa kuomba, ubaridi wa kusoma neno, ubaridi wa kutumikia Mungu, ubaridi ya mambo ya Mungu. Tokeni katika baridi ya mambo ya Mungu, tokeni katika wafu. Neno linasema tokeni katika wafu, enyi mliolala, tokeni katika wafu, na mwangaza ya Mungu itamumulikia, itamumuamusha. Kama Lazaro alikuwa katika wafu, tokeni katika wafu wa kuwa baridi. Hata maiti walikuwa wanawekwa na baridi mapema, Zamani maiti walikuwa wanafungwa katika baridi ili wakaekae. Walikuwa wanawekwa mahali kuna baridi ili wakaekae wasinuke. Tokeni katika baridi ya maisha, baridi ya utakatifu, baridi ya Ukristo. Tokeni katika hizo baridi na muamke sasa. Weka uoga chini, simama imara na umutetee Bwana Yesu. Wale ambao watakaomkana Yesu nao watakanwa na yeye. Ukikana Yesu na matendo yako ikikana Yesu, na Yesu atasema atakukana, atasema enda, mimi sikujui. Hivyo ndivyo Mungu ananena. Na ni afadhali kujua ukweli na kushika ukweli, kwa sababu nyakati ni za hatari. Mungu anataka tuwe serious. Mungu anataka tusimame na tutetee, tukae katika mwangaza na tuwe watu ambao ni moto. Maisha yako ionekane ni moto, moto ya roho inawaka, unawaka, ukue kama kichaka ambayo inachomeka, kichaka ambayo iko na moto. Uwe kama barua inasomeka ili ukaweza kuokolewa, manake Yesu amekaribia kurudi. Na hivyo ndivyo Mungu anasema. Wenye masikio wakaweza kusikia, kwa sababu ni wakati ambao ni wa mwisho. Wacha tuombe. Mungu Baba wa majeshi, wewe umetukuka, umeinuliwa. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako katika jina la Yesu, kwamba Baba, mahali ambapo watu wako wamekuwa vuguvugu, wamekuwa baridi, wengine wamekuwa na baridi ya maisha, wengine wamekuwa na baridi ya imani, wengine wamekuwa na baridi ya dhambi. Naomba ukawatoe katika dhambi, ukawatoe katika uovu, uwatenganishe na baridi zote ambazo ni za giza katika jina la Yesu. Fufua wale waliolala katika giza, katika baridi, wale wamepungua imani, naomba ukawajaze, ukawafufue, ukawatie nguvu. Wale wamerudi nyuma, naomba ukawatie nguvu ya kuamka na kusimama katika kweli ambayo ni ya maandiko matakatifu. Wale ambao walikuwa wametupa njia, warejeshe katika ukweli. Fungua macho yao. Wewe unayefungua na neno, wafungue wasimame katika maandiko. Naomba Mungu wa majeshi, giza yote ambayo imeingia ndani ya watu wako, ndani ya wamama, ndani ya wanaume, hiyo baridi naikemea, naing'oa katika jina la Yesu, na nawapasha moto ya Roho Mtakatifu, nawapasha moto katika jina la Yesu, nawapasha moto ya Roho Mtakatifu, moto ya Mungu, moto ya Injili, moto ya neno katika jina la Yesu. Naomba watu wako wafufuliwe tena, wapatie nguvu, wainue tena, wakomboe tena, wajaze tena katika ukweli, katika jina la Yesu. Naomba Mungu ukumbuke watu wako na watie nguvu. Wale walio wagonjwa naomba ukawaponye. Wale waliorudi nyuma naomba ukawakomboe na ukawasimamishe tena katika kweli. Wale ambao wanatafuta kazi naomba ukawabariki na ukaweze kuangalia mahitaji yao wanapoamka na kukurudia. Yehova Mungu wa mbinguni, naomba ukumbuke watu wako hata katika ufalme wa mbinguni, na ni katika jina la Yesu naomba mahali ambapo hakuna amani kukae na amani. Mahali ndoa zimevunjika, naomba amani zirejeshwe. Mahali ambapo hakuna upendo, narejesha upendo.
Katika jina la Kristo Yesu naomba hata pia naamini. Amen, amen.